Uwezo wa Mungu anakupatia kukusaidia kuwa mtu mzuri wa kumpendeza nani? Mungu. Na hiyo kipawa kinakupatia nguvu. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba na mtapokea nguvu. Matendo ya Mitume 2:8. When we believe in Jesus, Jesus empowers. Na ndio unaona hapo mstari amesema kwamba we are God's workmanship. Sisi ni kazi ya Mungu. Soma verse 10. Kama uko hapo verse 10. Soma hapo kwa haraka ikielekea kumaliza. For we are his workmanship created in Christ. Kwa hapo Jesus unto good works which has before me. Nani amepata somo? Mwingine amepata somo.
Efeso 2 mstari wa 10.
Eh.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Sisi tu kazi yake tumeumbwa katika
Kristo Yesu.
Ehe.
Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tunende nayo.
Tutende matendo mema ambayo Mungu alitengeneza. Sasa baada ya wewe kukuja kwa Yesu, Yesu anakufanya wewe kuwa kazi ya sasa anakutengeneza. Wangapi wamewahi kuona fundi wa mbao? Kwani nataka kusema mjaona fundi ya mbao? Kili, hujaona fundi ya mbao? Wakati wanaleta mbao wakiweka hapo, baada ya masaa unaanza kuona nini? Eh? Unaona meza. Unaona nini? Unaona kitanda, unaona nini? Unaona kabati, unaona nini? Ehe. Pigia Bwana makofi. Lakini ni mbao zenye zimeletwa kwa nani? Kwa seremala, si ndio? Sasa seremala yeye ndiye anakata sana, anasema hii nitakata hii. Hii sasa nitatengeneza meza. Anaipiga randa, anaitengeneza. Wewe ukikuja hapo unaipenda kwa sababu seremala amefanya nini? Amefanya kazi. Sasa hii mstari inamaanisha kazi ya Yesu, wokovu ni wewe kukuja kwa Yesu, ni kama kwenda kwa seremala, sawa? Ukishafika huko, yeye ndiye anakukata, anakutengeneza, unakuwa chombo ambacho anataka. Wokovu ni kutengenezwa na Mungu. Mimi sasa nimetengenezwa na Mungu.
Nimetengenezwa na Mungu.
Sio kujitengeneza. Kazi yako ni kuenda kwa Mungu. Ndio nasema kwamba mtu aamini. Unavyoamini unakubali Mungu kwa maisha yako na Mungu anakutengeneza. Halo? Mungu anafanya namna gani? Anakutengeneza. Sasa wokovu is a gift and it is the workman of God. Mungu anakufanyisha kazi ndani mwako. Wewe unafikiria mtu kama Petro alikuwa na anafua samaki, anakuja tu venye alikuwa, lakini wakati aliendelea kukaa na Kristo Yesu, yeye akabadilika kwa Petro mwenye wa kufanya nini? Wa kuleta watu kwa Yesu. Kwa hivyo salvation, you need to know that salvation is a gift of God. It is the work of God working in your life. Hallelujah. Wokovu is a gift of God. Salvation is the work of God in your life. You give yourself. Unaenda, wokovu ni kwenda kwa seremala. Yaani unasema kwamba amini Kristo, wewe unaenda kwa seremala. Ukifika huko yeye anakutengeneza. Haujitengenezi, yeye anakutengeneza. Unavyokaa hapo anakukata, anakufinya, anakutengeneza. You become the person God wants. A strong Christian must receive the gift of God. Hallelujah. Kristo mwenye nguvu lazima apokee kipawa cha Mungu katika maisha yake. It's not by works. Si kwa matendo, kwa kujaribu kuwa mtu mzuri, bali ni kutengenezwa. Wakati ambapo mbao imepelekwa kwa seremala, mbao haiwezi ambia seremala nipige randa hapa kwa mkono, nipige randa hapa, nipige randa huku chini. Halo? Wewe ukienda kutengeneza mbao na usikie mbao inakuongelesha utafanyaje? What will you do? Sifuna. Utafanya? Si utatoroka hata? Hey.
Sasa sisi tukiwa katika Kristo Yesu, nataka ujue unajipeana, amen? Unajiwachilia, unakaa chini, unakubali kubebwa, unakubali kupambwa, unakubali kutengenezwa pamoja na Mungu. Ukienda kwa saluni ya wamama, mahali ambapo unatengenezwa, utashangaa. Hata awe ni mama Mrs. President, huyo huyo anayemtengeneza ndiye anayemwamurisha afanye. Anamwambia weka shingo hivi, weka shingo hivi, inama hivi, nyorosha mguu, weka mikono hivi. Ni kazi ya nani? Salonist. Sasa wakati ambapo when you receive the salvation of Jesus Christ, you are ready to obey. You are ready to give yourself Christ to lead you. Kila ambacho Yesu anasema unakifanya. Wokovu, takana ujue kwamba nimesema kwamba umeokolewa kwa neema, ni kipawa cha Mungu, ni kazi ya Mungu. Na pia takana ujue kwamba wokovu tumeokolewa kwa damu ya mwana ya Yesu. The blood of Jesus has borne us, has bared us. Damu ya Yesu imetuzaa. Praise God. Wokovu ni kuzaliwa. Kuzaliwa upya. Inamaanisha nini? Wakitaka kuenda kujua mtoto ni wa nani, wao wanafanya kitu gani?